Serikali imetakiwa kuchukua hatua za haraka kukabiliana na uhaba wa dawa za binadamu nchini, ambapo hivi karibuni vyombo vya habari vilitoa takwimu kutoka Bohari Kuu ya Dawa kuwa kuna upungufu wa asilimia 47 wa dawa za binadamu hapa nchini. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Sikika, Irenei Kiria, amedai pamoja na Wizara ya Afya kukanusha taarifa hizo, tatizo la dawa linaloikabili Bohari Kuu na vituo vya kusambazia dawa ikiwemo vituo vya afya ni kubwa. Amesema sababu mojawapo inayosababisha ukosefu wa dawa ni pamoja na bajeti ndogo inayotengwa na serikali, ambapo mahitaji ya dawa na vifaa tiba ni zaidi ya shilingi bilioni 577, lakini bajeti iliyotengwa ni bilioni 251 mwaka huu.
Ofisi ya Rais iingilie kati hili swala kwa kuagiza Wizara ya Fedha ipeleke pesa kama mpango wa dharura, ipeleke pesa MSD kwa ajili ya kununua dawa kwa haraka sana ili kutatua hili tatizo.